Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo nakuletea makala ambayo imeandaliwa na Saidi Ali ambayo inasema kwamba mambo ambayo waliyafanya Yanga siku ya Mwananchi yaliyosababisha kuwapoteza Simba Simba Day. Weka pembeni kabisa juu ya kuanza kwa ligi kuu bara wikendi hii, kisha sahau ngao ya jamii iliyopigwa pale Arusha, akili yako iende kutua katika uwanja wa Mkapa pale Temeke jijini Dar es Salaam. Katika uwanja huo kwa wiki iliyopita kulizizima kutokana na tukio moja la kilele cha wiki ya Mwananchi. Siku hiyo maalum kwa klabu ya Yanga ilikuwa na msisimuko kwa namna yake kutokana na mambo yalivyokuwa yameenda kuanzia mwanzo hadi mwisho, ambapo walimaliza kwa kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Igono ya nchini Burundi na kushinda mabao 2-0. Katika tukio hilo kulikuwa na mambo mengi ambayo yalifanya kuonekana kama Yanga wamefunika vibaya hata matamasha ya wenzao Simba na Azam ambao walitangulia kabla. Kwenye makala haya kuna baadhi ya matukio yaliyojiri siku hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa yalifunika show nzima. Tukio la kwanza, hamasa ya mashabiki. Wanayanga kutoka sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani walihamasika kwa kiwango kikubwa kujitokeza kwenda uwanjani kwa ajili ya kuisapoti timu yao. Kuhamasishana huko kukafanya kuwa na wingi wa mashabiki kiasi kwamba wengine wakaishia nje licha ya kwamba walikuwa na kiu ya kutaka kuingia ndani kutoa sapoti kwa timu yao. Jambo la pili, kuifunika Mkapa nzima. Eneo hili limetokana na hamasa kubwa ambao walikuwa nayo mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi uwanjani kiasi kwamba wakajaza uwanja mzima wa Mkapa unaobeba watazamaji 60,000. Mashabiki wa timu hiyo walitaka kuonyesha kuwa wana uwezo wa kujaza uwanja, kitu ambacho kweli walikifanya na kuwafunika mbali wenzao wa Simba na Azam ambao walifanya matamasha yao wiki kadhaa nyuma. Jambo la tatu, uwepo wa msanii Harmonize. Kitu kingine ambacho kilifanya siku hii iwe ya kipekee ni uwepo wa Mbongo Flava, na mzungumzia Rajabu Abdul Kahal maarufu Harmonize. Uwepo wa msanii huyu uliongeza kitu kwa Yanga, kwa mashabiki wengi kujitokeza uwanjani kumwangalia. Lakini pia wengine walienda uwanjani kutaka kutazama anakuja kwa staili gani, kutokana na mwenzake Nasibu Abdul maarufu Diamond kufanya kweli katika Simba Day. Harmonize ambaye alishuka kwa kamba uwanjani hapo aliamsha shangwe na kuonekana amewatendea haki mashabiki ambao walilipa viingilio vyao. Tofauti na Diamond, wakati show yake kulikuwa na jukwaa moja, kwa Harmonize yeye aliwekwa majukwaa manne tofauti, lakini pia kabla ya kuingia kwa kamba aliingia kwa farasi maalum, hali ambayo ilizidi kunogesha tamasha hilo. Jambo la nne na la mwisho, wachezaji kuzunguka uwanja mzima. Sehemu nyingine ambayo Yanga walifunika kwa namna fulani ni wachezaji wote ambao watatumika kwa msimu huu kabla ya kuanza kwa utambulisho wao kwa kuingia uwanjani kisha kuzunguka kwa ajili ya kuwasalimia mashabiki wao. Hali hii iliwapa nafasi mashabiki wa pande zote za uwanja huo kuwaona kwa karibu wachezaji wao kabla ya kutambulishwa, ambapo mara nyingi huonwa vizuri na mashabiki wachache. Mambo hayo manne yamefanya siku ya Mwananchi kuifunika Simba Day na Azam Festival. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.